Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unajua mchakato wa Diamond kuoa bwana design kama bado ni topic ambayo ipo kwa chini chini. Zinaibuka zingine zinapita, lakini hii inabaki pale pale.
Unajua aliwaahidi alafu
Yani zinaibuka zingine za kamba, bado imekuja tena nini, jana ilibuka nini bifu, mabifu bifu ya hapa na pale na nini, lakini bado topic ya Diamond kuoa na ni nani ambaye ataolewa inabaki pale pale.
Bado nakuwa Unajua hii issue, unajua watu wanaifuatilia sana na walikuwa wanategemea sana mwezi wa 8 kuna kitu ambacho watakipata. Baada ya kuwa wameahidi, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kusema kwamba tarehe mwezi wa 8 huu ambao umeisha ndio ilikuwa siku ya ambao walikuwa kupeleka mahari na posa.
Yeah.
Sasa kitu ambacho sio, sidhani kama walikuwa wanadanganya au walikuwa wanamaanisha, kwa sababu yule Paul Makonda ni mtu mkubwa, lakini ni mheshimiwa, alafu uje unaongea mbele za watu, unajua bwana, hata muongee mkiwa hata watano 10 nini, watu wengi, media Tanzania yote, East Africa kwa ujumla, watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana waone, je, ni nani ambaye anafanyeje ataolewa na ni nani hiyo mahali inapelekwa kwa mtu gani.
Yeah. Mtu yani ni mheshimiwa mkubwa. Kwa maana yake hicho kitu kina uhakika sana ataolewa. Kweli kweli.
Umeona? Na kuna mwingine pale ambao ni alikuja comment kwenye page ya Tanasha na kusema kwamba nini nini asivi Diamond yupo na Lecho, si official Lecho, si yuko anaishi Madale, hatumfahamu, lakini yule labda tu anamtafutia followers au ni kweli, kwa sababu mtetesi ambazo zipo chini, anakuja na wakwake.
Kila mmoja anajaribu kutaja wa kwake.
Kuna watu walisema kwamba Diamond kuna mwanamke kutoka Dubai, kuna mtu alikuja akasema kwamba si kuna mgeni tu si Nyawe nani yule Sobe Nyawe, kuna wengine kila mtu anasema la kwake. Kwa Diamond Sobe Nyawe.
Kwamba mambo ya strawberry.
Kwa Diamond hajatuinform wala hajasanua kitu chochote kuhusiana na
Unakumbuka pia na ile story kwamba Tanasha alisema kwamba jamani, nakuja sijui ulikuwa ni wapi? Home Bay.
home base, home by
Home Bay. Jamani, alafu hili jina tulilikosea. Sisi tulikuwa tunasema Homebay.
home by sio ni Homa Bay,
Sijui Homebay. So yeah, kwa kule inaitwa Homa Bay.
ni Homa Bay. Hatari.
Jamani, lakini tukiongea hivyo nadhani Wakenya wale wana mnali, kwa sababu sisi bwana hatuwezi tukatamka kitu kama kilivyo, au sio?
Hiyo ni kwanza sisi kwa labda ni homa, tukajua anaumwa homa kwa kwamba wao wamepona homa na iaga homa bye bye. Sasa yani sisi kumbe ni mji bana,
Kwa alafu kuna mtu mmoja alisema kwamba kule ni kwa mama yake mzazi Tanasha Donna Oketch, anakaa kule Kenya kule Mombasa.
mzazi. Ndio maana wale kwa manake ndo watu mahali itakuwa ipelekwe kule.
Sasa sio mahali yani Tanasha aliweza kuulizwa kwamba bwana vipi, uliolewa utuangusha hata mahali haukuleta.
Aliulizwa uliolewa, ulituangusha sana watu wa wana home by, hata haikuja.
Akasema mahali inakuja suni, nyie endeleeni kuwa wavumilivu. So baada ya kuongea vile watu wakaunganisha dot, Tanasha tena anasema mahali inakuja suni kivipi?
Kwa kivipi?
Mahali ni ya nani? Watu wakaanza kusema kwamba jamani tunaomba mahali iwe ni ya Diamond, yani asiwe mtu mwingine. Unaona zile. Kwa hali ya sasa hivi bado haijajulikana kwamba mahari Diamond kaipeleka wapi. Kwa sababu Paul Makonda alisema kwamba bwana mahali tumempa jukumu zito, na ni kwamba ile familia sio sisi mashabiki, kwamba
Haijajulikana. Ya, tumempa jukumu zito sana la ya kina familia kina Diamond wamempa jukumu zito sana la kuweza kupigania kupeleka posa kwa ajili ya Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi hajajulikana ilienda sehemu gani, na hatutaki kujua kwa sababu Diamond mimi naamini akishakamilisha mambo yake, huenda ameamua kufanya iwe siri, kwa sababu Aristotle anasema kwamba Diamond ameshaniambia kama ikifikia point ya kwamba anataka kuoa, yani kumexpose mke wake ajulikane kwa watu mbele ya public, atakuwa ni straight na kuweka ndani, hataki tena mjue mpenzi wake afu tena ibaki story story story, kwa sababu ameshapita kule sana, ameshakuwa na wanawake tofauti tofauti, ameshakuwa na watu ambao yani kama zile show za wanawake ameshakuwa nazo nyingi.
ya kweli. Mzee wa vikao. Kweli kweli. Kweli.
Kwa sasa hivi anataka endapo tu wewe mimi na wewe na yule mwingine atamjua mke wa Diamond ni huyu hapa, basi tambua yule mwanamke atakuwa ameshaingia ndani ya mjengo soon.
Nyingi sana. Moja kwa moja. So unajua mwanadada Hamisa ni moja kati ya mtu ambaye watu wengi wanatajwa kwamba ata maybe anaweza kuolewa na Diamond kutokana na ukaribu ambao kwa sasa hivi upo. Unajua ukaribu umeongezeka sana.
Yeah.
Hadi mwenyewe anakuwa anajiexpose kwenye mitandao anasema kwamba yani mimi na Diamond ukaribu upo tena wa kutosha kabisa.
Wa kutosha sana.
Unaona eh? Wa kutosha kabisa.
Okay, sana.
Kwa manake alafu ni mtu ambaye yuko hapa hapa nchini.
Yeah.
Ambaye yuko hapa Kibongobongo.
Alafu kiunganisha tena na maneno ya Mwijaku anasema kwamba yani asivi Hamisa mama yake aliniambia kabisa kwamba hataki tena mtoto wake achezewe.
Kwa anasubiri kuolewa.
Mwanaume yeyote ambaye anataka kuwa na Hamisa ni moja kwa moja amuoe, amweke ndani.
Mweke ndani.
Hakuna cha kuchezeana tena. Hayo ni maneno ya mama Hamisa alikuwa anamwambia Mwijaku. So hatuelewi kama Mwijaku alikuwa anatudanganya au kweli.
Au yupo serious?
Lakini Hamisa yupo single.
Ya, yupo single mpaka
Manake kama yupo single, manake ni kuna nafasi kubwa ya yeye maybe kurudi mjengoni.
itakuwa ni bonge la surprise sana Diamond kumwoa Hamisa. Inawezekana, lakini mimi kwa upande wangu ina asilimia ndogo kwangu, lakini ni mengi ya Mungu, lakini wakati mwingine Mungu anakuambia saidia na mimi jisaidie na mimi nitakusaidia.
Ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi ndugu yangu.
Kwa maana yake kwangu mimi Diamond kurudi kwa Hamisa inakuwa na credit ndogo sana.
Sio sasa hivi anasema Diamond mwenyewe kwamba bwana mimi Hamisa ananishonea nguo bwana. Ananishonea nguo, amepatana na mzazi mwenzake.
Mzazi mwenzie.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine Hamisa kaamua kuwa karibu na ile familia ya Diamond. Japokuwa ndio hivyo bwana, wanamtema tema sana bwana wale wazee.
Unajua wale ndugu wa karibu, ndio maana mimi nakwambia nakuwa na kigumizi sana kusema kwamba anaweza kuwa na nafasi kubwa ya kwenda pale kurudi kwa sababu ya ule ukaribu wa wale wazazi, wale wazazi yani wakwe zake.
Mama.
Kwa hiyo unaona wako wana distance fulani ambao hawaonyeshi ukaribu fulani hivi.
Hata wale pia mashabiki ambao wako karibu na Diamond akina Juma Lokole.
Wenyewe pia wanajiweka mbali kidogo.
Sio walivyojiweka mbali sasa.
Kwa hiyo unajikuta yule hata nafasi yani hapewi. Ila tu aga zinatokea ndo surprise zetu, tunasema kwamba kitu ambacho hamtegemei kuwa kinakuja kuwa, kama kina Pierre wanaoana na Tausi, yani vitu ambavyo mtegemei vinaweza vikawa vinakuwa. Amina kwa shangaa Hamisa akaolewa kwa na Chibu, au Hamisa akaolewa na mtu mwingine, hata akaolewa na Bukiba, yani hao sasa kushangaa. Kumbe leo tena wako na mahusiano. Maana yake unafanya kitu ambacho kina surprise watu wengi, umeona?
Kweli.
Kwa sababu hata Aunty Ezekiel hatukutegemea kama, kwa sababu atakuja kuwa na Kusa ya, kwa sababu alikuwa kwa Mose Iyobo, na tulikuwa tunajua skendo za nani?
One day atakuja atoke na Kusa.
Tulikuwa tunajua kwamba Kusa yupo na yule Ruby. Na Ruby baadaye mpaka ikafika point kuachana, anaenda hadi Clouds anaongea, anaelezea, alafu akaja tena akawa amefanyaje? Akawa ameandika ule ujumbe, ndio watu tena washangaa tena Aunty Ezekiel yupo kwa Kusa, sasa hivi tunamuona ana mimba. Kwa hiyo ni surprise kama unavyosema inaweza katokea.
Yeah. Lakini vile vile wanasema bwana asilimia kubwa ipo kwa Zari pia.
Na wale wengi.
Walio wengi.
Yaani kwa sababu unajua watu wanampa
Hapo pia wewe unatoa asilimia ngapi hapo?
na unajua watu kwa hapo siwezi nikasema kwamba labda inaweza kuwa ni nusu kwa nusu.
Okay.
Unajua watu wanampa asilimia kubwa Zari kwa sababu unaona ni mwanamke ambaye ana mawasiliano sana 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 na Diamond makubwa, alafu hakuna mwanamke mwingine anayeonekana na mawasiliano na Diamond kama huyo mzazi mwenzie ambaye ni Zari.
Makubwa. Kweli, kweli.
Kwa Zari, lakini sasa nikirudi tena kwa Zari, kauli zake za kwamba mimi sirudiani na nani na Diamond, ila tu ameamua, amebarikiwa, ameweza kurudisha upendo wake kwa watoto, na sio kwamba mimi kufanya kitu kama kile narudiana naye.
Na Diamond.
Na hili swala anaendelea kulisisitiza sana, hata kipindi kile amesema utaona yule ale comment akisema kwamba utaiona hii shemeji atakavyogeuza waungwana, itakavyogeuza, sema hata kama
Baada ya kusema kwamba kumwambia kaka yake kwamba shemeji yako akija tutampa gari.
tutampa hii gari. Kwa maana yake, alafu akaja akasema kwamba mimi sirudiani naye hata kama watakavyoamua kusema. Kwa hiyo na yeye unakuja unaona kabisa kuna credit ambayo ni ndogo sana za kwamba Zari atakuja kuwa na Mondi, ila mimi naamini mwanamke wa Mondi kama kwa ataamua kuoa, mimi na wewe tumfahamu. Kwa hawa watatu ambao tunawafahamu tumeshawazoea, sidhani.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.